Viongozi wa kaunti ya Kilifi wanashinikiza kuachiliwa kwa vijana waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Wakizungumza mjini Kilifi wakiongozwa na Seneta Stewart Madzayo na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, wamedai kwamba vijana wapatao 10 walioachiliwa na mahakama walikamatwa tena na polisi. Madzayo amemtaka Rais William Ruto kumhamisha mara moja kamanda wa polisi wa kaunti ya Kilifi kwa kukiuka maagizo ya mahakama. Vilevile amewashutumu viongozi wengine eneo hilo kwa kuingiza siasa maandamano ya vijana hao wa Gen-Z.
Nao watoto wetu 10 ambao wameshikwa na polisi na kwa hivi sasa wamewekwa ndani bila ya kupelekwa kotini ama bila kufikishwa mahakamani. Hii tabia ya mtu ambaye ameachiliwa na koti alafu anarudi wanamshika tena, alafu hawana cha kuwaambia ni nini walichomshikia kufikia hivi sasa, ama sivyo wanambandika with malicious damage to property. Hii it's a tired story. This is a tired charge. There are so many ingredients if you have to prove someone has done malicious damage. Kwa hiyo take advantage ya hii kuweza kuwaweka hawa watoto wetu ndani ya korokoro. Manake hao mahali pale mnawaweka ni korokoroni, kama kwa tundu, ni kama hawana jamii, ni kama hawana marafiki, mnawatesa. Sasa sisi tunasema ya kwamba hawa ambao wameshikwa tena, Rais, the whole country is watching you. The whole country right now is watching you. Every move you do. Na isiambilike kwamba umetoa statement ya kudanganya Wakenya ya kwamba watoto waachiliwe uweze kuongea nao, na sasa umerudi unaanza kupeana instructions zingine kwamba hawa watoto washikwe.
Na mtazamaji, katika taarifa tanzia ni kwamba